Harmonize anamjua Diamond vizuri. Ndio maana kabisa umesafirishaje kwanza?
Kamuuliza umesafirishaje? Akiangalia yeye mbona magari yake hapo hapo Bongo. Wewe umevushaje? Bigi umevushaje?
Kwa katika wasanii wote wa Wasafi hakuna mtu anamjua Diamond vizuri kama Harmonize.
Hakuna
Msanii yoyote wa Wasafi anajua siri zote za Diamond kama Harmonize.
kama Harmonize.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Dudu Baya, tumeweza kuona kwamba wakati wasanii wetu kutoka Tanzania wanaenda kwenye hizo tuzo za Trace Awards, tuliweza kuona msafara wa Diamond Platnumz wa magari yake yote yale. Kama ambavyo nafahamu magari ya Diamond Platnumz aliweza kuyasafirisha, kuyavusha usi bwana, kutoka Tanzania mpaka Zanzibar pale. Alafu sasa Harmonize akawa na shahidi, jamaa umevushaje hapo?
Sikiliza, sikiliza dogo dogo, ni unanielewa vizuri. Wakina Diamond mimi nawajua vizuri. Yale magari yaliyokuwa Zanzibar sio magari yametoka huku bara, wana washikaji zao Zanzibar.
Oh. Sasa mbona rangi kama ile ile ya nani?
Hujanielewa point, hujanielewa point. Wewe unayevushaje magari hapa? Kuna barabara hapa? Kama una akili tema, kuna barabara ya kwenda nani magari Zanzibar? Zanzibar unaenda kwa boti. Gari gani unalisafirisha kutoka hapa kwenda Zanzibar?
Okay.
Wale huwaga wana washikaji zao Zanzibar, na ndio maana unaona hata Wasafi TV kituo kikubwa kiko Zanzibar. Hii Mjini FM akina Sallam SK ni Zanzibar, leseni zao zote ni Zanzibar, sio? Kwa hiyo wana washikaji, mimi najua. Kwa hiyo huwezi wewe ukasafirisha magari hapa, unapitia wapi wakati ni njia ya isibali hapa bali hapa. Mimi sina kapo, unaona zile boti zile si za Azam Bakhresa. Si unaziona?
Naziona.
Si unaziona hapo? Sasa unaingizaje magari mle?
Nataka kusema hakuna boti ambayo inaweza kusafisha magari.
Unajua lazima una akili sana.
Tunataka tujiulize kwa sababu tumeona magari.
Yaani
Ndio maana tumekuja kwako mtaalamu. Unaweza kutufafanulia vipi?
wewe sasa hivi hapo unanioji, si bali hapa.
Naiona bali
Uoni ukikaa hivi unaona zile boti zinatokea huku bandarini zinaenda Zanzibar, si unaziona? Zinasafirisha magari.
inasafisha watu.
Si watu. Max, usinichoshe.
Inasafisha watu. Sasa watu wakawa wanajiuliza umesafirishaje? Harmonize mwenyewe akamuuliza Big, Big umesafirishaje? Sasa jamani, mimi nisije kukuuliza sasa. Nimekuja kukuuliza wewe kama mtu wa industry unawafahamu vizuri hawa wadogo zako.
Yale magari wamechukua kule kule Zanzibar, wana washikaji zao.
Okay.
Sababu Mjini FM si ndio bosi ni Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond. Na ile Mjini FM imetokea wapi? Ina leseni ya Zanzibar. Wasafi TV na radio ina leseni ya wapi? Ya Zanzibar, sio huko bara. Kwa hiyo wana washikaji kule. Kwa ule msafara wa magari wa kule.
Oh. Uliona lakini ule msafara? Na ukamwona Harmonize anavyomsifia. Ah, Big umesafirishaje hapo? Umevushaje? Ulimuona? Jamaa kashangaa.
Hiyo ndio inaitwa fake life. Mimi kiukweli tu, Diamond sasa hivi ana watoto wangapi?
Anatoka kama
Zari wawili na Hamisa Mobetto, alafu na Tanasha Donna. Badilika. Usilazi. Wewe ni baba, badilika, usiishi fake life.
umekuwa
Fake life kuwa. Kuwa.
hawachi wadogo.
Yes, kuwa.
Kwa nini una fake kila siku?
Kila siku una fake, unadanganya watu, unadanganya watu. Abadilike, yani ndio ushauri wangu mimi. Badilika.
Kwa yale magari kaweka tu platinum namba zake Simba Simba Simba.
Yes.
Kumbe ametoka pale pale. Na Harmonize alikuwa anajua kwamba magari ametoka hapa hapa au naye alikuwa anajua kama mimi.
Harmonize anajua.
Ndio maana akawasaidia
Sababu Harmonize, unajua sikiza, katika maisha Harmonize anamjua Diamond vizuri. Ndio maana kwa visa umesafirishaje kwanza?
Kamuuliza umesafirishaje? Akiangalia yeye mbona magari yake hapo hapo Bongo. Wewe umevushaje? Bigi umevushaje?
Kwa katika wasanii wote wa Wasafi hakuna mtu anamjua Diamond vizuri kama Harmonize. Ndio msanii yoyote wa Wasafi anajua siri zote za Diamond kama Harmonize.
Hakuna kama Harmonize. Walikuwa wanapendana sana wale.
Yes.
Ndio maana Harmonize alivyotoka
Na katika wasanii wote wa Wasafi roho ya Diamond ilikuwa ni kwa Harmonize kuliko msanii yote. Ndio maana alivyotoka Diamond alilia sana, tena niko naye Mwanza, aliumia sana sababu kanajua siri zake zote.
katika wasanii wote. Oh. Ndio maana alivyotoka na ikawa ni rahisi kabisa na yeye kusimama kwa sababu anajua.
Na ndio maana Diamond hawezi kumfunika Harmonize kwa sababu anajua siri zake zote.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Hapo sasa nakupata blaza. Kwamba wale jamaa wanajuana wale.
Yani yule kama mtoto anamjua baba siri zake zote, ndio hivyo.
Hawezi kufanya chochote.
Hawezi fanya. Ndio maana Diamond hawezi kumfunika Harmonize. Hawezi. Sababu kanajua siri zote. Achana akina Rayvanny, sio akina Mbosso, sio akina Rayv, nani Harmonize ndo anajua siri za yule.
Walikuwa wanasema kwamba Harmonize alikuwa ni kipenzi sana cha Diamond.
Ndio nakwambia. Mimi si nimekaa nao wale najua vizuri. Yaani roho ya Diamond ilikuwa kwa Harmonize.
Alimwamini 100%.
Yes, siri zote.
Hataweza kutoka.
Yes. Na siku Harmonize kamgeuka ndo tuko 2018 Wasafi Festival Mwanza. Alafu si tumefikia Golden Crest Hotel, alafu Harmonize alivyodondoka tu yuko na Jembe ni Jembe wakafikia Mwanza Hoteli. Ndo mtitu ulianzia hapo.
Kitu tulianzia hapo. Hivi kuna mtu labda alimshawishi Harmonize kujitoa pale pale ndani?
Yes, si ndo akina Jembe ni Jembe wakina nani Majizo. Yaani Harmonize nguvu yake yote ni Jembe ni Jembe na nani na Majizo EFM.
Oh. Ndio maana alivyotoka pale akaenda kufanya interview Clouds na EFM.
Kumbe elewa point. Nguvu ya Harmonize ni Jembe ni Jembe na Majizo. Kwisha. Sio, umeelewa vizuri? Ndio waliomtoa Wasafi Harmonize. Jembe ni Jembe na Majizo.
Ulimwona Diamond Platnumz aliumia kiasi gani wakati unaona kabisa
Alilia sana kwa sababu alinifuata akaniambia Blas, kwa sababu si tumeenda Ijumaa Mwanza na ndege. Alafu yeye Harmonize akusafiri na sisi na ndege kwa sababu show ilikuwa Jumamosi. Sisi tukaenda Ijumaa.
na ndege?
Ehe, na ndege, na yeye akadondoka na ndege Jumamosi akiwa na Jembe ni Jembe, wakajirekodi airport ya Mwanza. Kwa hiyo alivyoiona tu akina Said Fella, Lukamba na Diamond wakanifuata mimi, nilikuwa chini Golden Crest, yani kwenye bar. Wenyewe wako wapi? Chumbani. Wakaona Harmonize kajiposti kwenye Instagram na nani na Jembe ni Jembe.
Kwa nini?
Wakanifuata mimi, blaza, blaza, nikaambia nyinyi moto umeshaanza. Mimi ndo nilichowajibu tu hicho.
Mtu shaanza.
Moto ulishaanza na Wasafi mtameguka kila siku, na ndio maana hata Mbosso sasa hivi ametoka Wasafi.
Okay. Kulikuwa labda kuna tetesi tetesi kwamba Harmonize atakuja kujitoa. Ndio maana Jembe Jembe akawa ni miongoni mwa watu ambao walimshika mkono. Diamond Platnumz hajawahi kuwashtukia.
Ndo akanifuata mimi sasa, ndo nikamwambia dogo, kwa sababu mimi nilimwambia Diamond, hii Wasafi inakuja kusambaratika mmoja baada ya mwingine. Diamond hakunielewa. Ile 2000 sasa, ile sasa 2019, yani nilimwambia 2018 kwa sababu Wasafi Festival Mwanza ilifanyika CCM Kirumba 2018 na tulifikia Golden Crest pale pale hoteli. Ile 2019 ndo likatokea ile issue ya nani ya Harmonize kushuka na Jembe ni Jembe Mwanza. Nikaambia nilikuambia 2018 ndio inatokea 2010 ndo mtiti.
Wewe ulikuwa unaona una jicho lingine.
So maneno, yes.
Uliona mbali?
Mimi najua system yote najua. Na nikikwambia kitu usipokizingatia kitakutokea pwani.
Kutokea puani.
Na nikikwambia usifanye hiki ukafanya kitakutokea.
Puani.
Nikikwambia fanya hiki, bless.
Okay.
Kwa hiyo issue ya Harmonize kutoka Wasafi ilikuwa 2019, sababu 2018 tulikuwa wote na Wasafi Festival ilianzia Mtwara. Wakati tuko Mtwara sasa, Jembe ni Jembe alisafirisha watu kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Mpaka Mtwara. Na tulikuwa tumefikia kwenye hoteli ya Bernard Membe, alikuwa waziri wa mambo ya nje.
Yes.
Kuna bonge ya hoteli Mtwara, ndio tu Bernard Membe ambaye sasa hivi ni marehemu.
I remember.
Kwa hiyo tulikuwa tumefikia pale, nikashangaa usiku magari yanakuja hivi, watu kibao wa kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam, alafu tuko Mtwara, hao watu wametokea, kumbe Jembe ni Jembe ndio kawasafirisha.
Ili
Si ndio alikuwa anamvizia Harmonize sasa? Sio umeelewa point? Kwa hiyo pale pale 2018 ndo nikajua kuna kitu kinachoendelea, kwa sababu Jembe ni Jembe alikuwa mtangazaji Clouds, kile kipindi cha njia panda, na sasa hivi ana redio Mwanza inaitwa Jembe FM.
okay, yes. Jembe FM. Okay.
Sio umeelewa point?
Kwa hela mawe ya
Yes. Kwa hivyo nilivyomuona tu Mtwara nikajua hapa kuna kitu. Ndo Diamond nikamwambia tukiwa Mwanza, kwa sababu tulivyotoka Mtwara ndo mara ya kwanza Wasafi Festival inafanyika. Tukatoka hapo ndo tukaenda Mwanza. Nikaambia kuna kitu kitakutokea na utajuta sana
na utalia sana.
na utalia sana. Na ndio 2019 ile show Wasafi Festival ikufanyika sisi Kilumba, ikafanyikia wapi? Rock City Mall. Unajua Rock City Mall?
Mwanzo hiyo.
Yes, Mwanza. Kwa hiyo mara 2018 tulifanyia wapi? CCM Kirumba. Ile 2019 tulifanyia wapi? Rock City Mall.
Kwa nini ulibadilisha?
Ni location. Sababu mimi ndo nilikuwa kiongozi kwenye msafara.
Kule si nyumbani.
Yes.
Watu wengi wanakukubali
Yes, lakini nikamwambia Diamond kuna kitu kitakutokea utakuja kulia sana.
Alikuamini au hakukuamini?
No, kwanza aliniangalia, unajua mimi nikiongea kitu lazima uwe na akili ndefu ndio utanielewa. Hakunielewa ile 2019 ndio Diamond kaka aliniambiaga.
Nakumbuka.
Yes.
Akakufuata, Bigi uliona?
Yes.
Wakati huo analia machozi.
Yeah.
Watu wanasema hakuna msanii yoyote ambaye aliwahi kumuuma Diamond Platnumz kama Harmonize.
Yaani wasanii wote waondoke Wasafi, Diamond hawezi kuumia, alikuwa ni Harmonize tu
Mkono Harmonize.
ndio aliyemuumiza.